Oya, msijifanye kabisa hamjui historia. I mean nani huyo hapa? Susumila aliongea kuidai Radio Kaya. Susumila alifanya interview na Machampali Media kwenye show yake ile ya Nyuma ya Pazia. Na nataka nikuelezee Nyuma ya Pazia ni nini. Nyuma ya Pazia ni show ya Machampali Media ambayo mshikaji huwa yani guest wake anafunguka kuelezea vitu ambavyo havijawahi kuzungumziwa ama watu hawataki kuvizungumzia, eh? Yani havijawekwa wazi rasmi, yani ni vitu vya nyuma za ndani shehe. Hebu kabla nikuwekee vile ambavyo Susumila aliongea kwenye interview 2 months ago, jinsi ambavyo walikuwa wanaidai Radio Kaya kwenye ile show ya Zama Zao Festival. Sijui kama nakumbuka ilifanyika kule Likoni, mimi nilienda. Mimi sina bifu, lakini what this? Susumila aliongea hichi kitu kwenye hiyo interview, lakini Machampali aliweka title tofauti kabisa. That's why labda watu hawakumsikia Susumila sasa. Hawangemsikia kwa ukubwa, kwa wingi Susumila alivyoongea kuidai Radio Kaya. Kumbe bana kulipwa show ile bana. Sasa kabla niweke Susumila akiongea kile ambacho alizungumza pale, sikiliza Machampali akisema show inahusiana na nini.
Ni series ambayo tunaita Jina Nyuma ya Pazia. Ni series ambayo tunaita Jina Nyuma ya Pazia, na hiyo na itakuwa inaambatana na msanii husika ambaye tutakuwa tuko naye. Nyuma ya Pazia naye ni nini? Nyuma ya Pazia ni series ambayo inaangazia vitu vingi ambavyo huwa vinatokea katika sanaa, lakini huwa havipatiwi mwangaza ama havipati nafasi ya kuangaziwa ama huwa havifai kuangaziwa. Lakini katika series hii tutakuwa tunakuletea na wahusika wenyewe watakuwa wanavielezea kwa ndani. Na leo katika episode ya kwanza kabisa tuko naye msanii Yusuf Kombo, jamaa fulani wa Chumani, msanii aliyebobea.
Umesikia sasa? Huyo ni Machampali anaelezea show Nyuma ya Pazia ni nini. Sasa Nyuma ya Pazia, mshikaji alimuuliza swali Susumila, Ni incidences gani ambazo shai kwenda kupiga show lakini akakosa kulipwa ama kukatokea kitu. Unaona, alielezea show ya Makindu, show ya kwanza, kwamba mshikaji alienda kule, mwenye kupeana pesa akatoroka, lakini pia akamuibia na simu, vitu kama hivyo. Lakini sasa nilivyosikiliza tena hichi kitu bana, akazungumza show ya pili ilikuwa ni ile ya Zama Zao Festival ilifanyika na ilikuwa organized na Radio Kaya ama uongozi wa Kaya. Sasa sijajua ni Kaya Records au ni Radio Kaya, lakini alichokizungumza hapa tutamsikiliza Susumila anaida. Sikiliza Susumila hapa.
Kuna ile show tulifanya pale ya Zama Zao nayo pia.
Mwaka jana ilikuwa mwaka jana.
I think ilikuwa mwaka jana. Nayo pia tukafanya. Yani ndio hivyo.
Ilikuwaje?
Tulifanya show, tulikuwa tumeelewana vizuri mpaka contract tukasign. Then after show sijui kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anatarajiwa atie mkono kwenye ile event.
Sponsor.
Sikuelewa kuliendaje endaje, but mi tukaongea na wadosi wakaniambia hata usijali, tuta Monday ofisini nini aitwaje huyu accountant akiingia utafanyiwa mambo.
Ngoja.
Mpaka leo.
Unajua si kitambo. So naomba utupatie details. Ulielewana na nani?
Sikiza Machampali. Oye Machampali, ungeweka hii title kabisa mapema pale tukapata kujua. Ni kitu gani ambacho kilijiri. Sasa nataka tumsikilize Susumila hapa. Mimi bana, hii interview nilicheki kitambo, kipindi ambacho mshikaji alikuwa kwa ameipost Machampali, but nikasema okay, ameipost, acha tuone reception ama feedback yake itakuwaje. Lakini ni kwamba watu hawakuielewa ama hawakuifuatilia kwa sana. So wacha tusikilize Machampali hapa anamuuliza tu, yani details, details, tupate details, yani uhondo Zama Zao Festival. Mzuka.
Ulielewana na nani? Ulisign contract na nani?
Management ya kampuni.
Ili kampuni management. Ile ilikuwa imeorganiziwa nake na Radio Kaya.
Radio Kaya.
So mkasign contract.
Yeah. Niko nayo mpaka leo, lakini unajua Watu wakapewa deposit.
Wakawapatia down payment.
Balance after show. Bas, sasa kulikuwa na ule mkorogano pale, lakini mimi nikaongea nao wakaniambia hata usiwe na wasiwasi, huo mkorogano hata ukuhusu wewe.
Kulikuwa kuna mkorogano gani?
Kwamba kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa atie mkono hapo, alafu hakutia mkono vile ambavyo pengine walikuwa wanatarajia ama ni vipi.
Oh, sponsor.
Yes.
Basi mpaka leo.
Ushaifuatilia?
Nilipiga simu nikarushwa kesho sijui saa 8 sijui nini, mpaka mwisho nikawa sishikii simu. Kaona sina haja ya kukosana.
Sasa nani mwenye alikuwa shiki simu?
Sio dosi.
Wasikia, yani Susumila anapiga simu mnamrusha kesho. Susumila mzima, the whole Susumila anarushwa sijui kesho kesho kesho, mpaka inafikia time yani kwamba hashikiwi simu. Sasa Susumila huyo anaongea hapa. Ah jamani, so poa walai, so poa kabisa yani. Ah, na hichi kitu bana, Susumila bana, ukiwahi kukiposti, yani Susumila ni mtu ambaye hapendi dramas, vitu kama hivyo. Akiona kwamba haki yake kuna mtu ambaye hataki kuitekeleza vitu kama hivyo, mshikaji tu anapotezea vitu kama hivyo. By the way, Susumila watu wanamlaumu sana kwamba sijui ni mbaya nini na nini, sijui anawaroga nini na nini. Binafsi mimi nimekaa sana na Susumila, ni mtu ambaye yani nimetangamana naye sana, sijaiona ubaya wake kabisa yani. Alafu wale watu ambao wanaongea mtandaoni kwamba Susumila mbaya, Susumila mbaya, hawajawahi hata kuongea naye yani kujua, yani kukaa naye kumjua tabia zake. Wewe tu ulishasikia tetesi kwamba Susumila sijui ni mbaya, alafu ushaandika hilo tayari kwa kichwa chako sijui nini vitu kama hivyo. Susumila huyo hapa anasema hajawahi lipwa mpaka leo hiyo pesa ya Zama Zao Festival, lakini jamaa hajawahi kuzungumza mahali popote, yani kwamba hajawahi kufunguka mwenyewe. Yani isingekuwa Machampali kupitia show yake ya nyuma pazia hapa ndo tu tusingejua. Yani Susumila yani angekaa nalo hivyo tu yani. Da, so fresh jamaa. Oya, so poa. Hebu tusikilize tena mara ya mwisho alafu tuondoke kudada deki.
Kuna ile show tulifanya pale ya Zama Zao nayo pia.
Ah, mwaka jana ilikuwa mwaka jana.
I think ilikuwa mwaka jana. Nayo pia tukafanya. Yani ndio hivyo. Lakini tulifanya show, tulikuwa tumeelewana vizuri mpaka contract tukasign.
Ilikuwaje?
Then after show sijui kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anatarajiwa atie mkono kwenye ile event.
Sponsor.
Sikuelewa kuliendaje endaje, but mi tukaongea na wadosi wakaniambia hata usijali, tuta Monday ofisini nini waitwaje huyu accountant akiingia utafanywa mambo.
Ngoja.
Mpaka leo.
Unajua si kitambo. So naomba utupatie details. Ulielewana na nani? Ulisign contract na nani?
Management ya kampuni.
Ili kampuni management. Ile ilikuwa imeorganize na Radio Kaya.
Na Radio Kaya.
So mkasign contract.
Yeah. Niko nayo mpaka leo, lakini unajua vitu vingine watu wakapewa deposit balance after show.
Wakawapatia down payment.
Bas, sasa kulikuwa na ule mkorogano pale, lakini mimi nikaongea nao wakaniambia hata usiwe na wasiwasi, huo mkorogano hata ukuhusu wewe.
Kulikuwa kuna mkorogano gani?
Kwamba kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye alikuwa atie mkono hapo, alafu hakutia mkono vile ambavyo pengine walikuwa wanatarajia ama ni vipi.
Oh, sponsor.
Yes. Bas mpaka leo.
Ushaifuatilia?
Nilipiga simu nikarushwa kesho sijui saa 8 sijui nini, mpaka mwisho nikawa sishikii simu. Kaona sina haja ya kukosana.
Sasa nani mwenye alikuwa shiki simu?
Sio dosi. Nikaona unajua vitu vingine huwaga tunapitia mambo mengi sana. Tunapitia mambo mengi sana sana. Hata kwanza wanasiasa kwanza ndo nakuaga na mambo hayo sana sana. Mtu mnaelewana kitu kimshamdelivia maybe kama ni show. Kuna mwingine tulifanya show kitambo, nakumbuka mimi na Mr.
Mwanasiasa.
Bado watano.
Okay.
Tukafanya show.
Tuachane na hiyo ya Mr. Bado, sijui wapi huko vitu kama hivyo. Mimi story yangu ilikuwa tu ni hapa Zama Zao Festival. Jinsi ambavyo kwa namna ambavyo ilikuwa inaongelelewa ikawa ni kubwa vitu kama hivyo. Lakini kumbe kuna hivi vitu vilifanyika. So niambie hapo chini ya comment section. Alafu wale wasanii wengine ambao pengine hamjalipwa pia mtuambie hapo chini. Mtuambie ama mpost huko Facebook huko tuone. Tujue bana. Alafu tupiganie haki yetu. Hata mimi Susumila by the way anaweza taka kunitumia hata 500 ya bundle ya cabbage. Alafu kumbe hamjamlipa bana. Sasa atanitumia shinga, atanitumiaje sasa? Hamjamlipa. Oya wale wengine bana kama hamjalipwa, oya maandamano twende hapo feri tuvuke twende huko milimani, au sio bana? Oya by the way nilikuwa tunakuletea hii story ujue kwamba Kuna stories nyuma ya pazia. By the way, ni show kubwa sana, nilipenda sana Machampali. Hii show ni kubwa sana mwanangu, endelea hivyo hivyo. Mtafute Chikuze na atupatie za kwake. Sije naye akafunguka akasema ya Susumila. Oya matani tu, haina noma, lakini let me see what you think in the comment section. Oya, kuhusiana na historia ya Susumila na Radio Kaya. Unyama ni mwingi, si ndio? Haina vanga basi. Oya, baadaye baadaye. Ilikuwa tu ni story ya kutaarifu, kuambia. Maneno si ya kwangu. Susumila mwenyewe hajashikiwa simu mpaka sasa hivi ashapotezea, si ndio? Haina vanga. Baadaye basi.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.